Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulikuwa kuna bwana mmoja alikuwa na wivu sana na watoto wake wa kike, mpaka ule wivu uliopita kiasi, akaenda akatengenezesha signboard akaliweka nyumbani kwake kwamba kuna mbwa wakali sana, usipite sehemu hizi. Basi vijana wakawa wapiti sehemu ile, na watoto wa kike wakawa wakubwa mpaka wakafika eji, wakaanza kuingia eji ya kuzeeka au umri wa kuzeeka. Akaona sasa nifanye nini hawa watoto? Mkewe akamwambia, mume wangu, lile bodi uliweka pale au signboard uliweka pale kwamba mbwa wakali wa vijana wanaogopa kupita. Sasa hivi badilisha, andika tunauza askirimu nzuri, karibuni mpaka ndani. Yule bwana akabadilisha lile bodi, akaweka bodi jingine, tunauza askirimu nzuri, karibuni mpaka ndani. Vijana wakiingia ndani wanakuta bibi vizee. Sasa yote haya yanakwenda kwa sababu ya nini? Ya wivu. Ndugu yangu Muislamu, zama za Mtume watu walikuwa wakienda sokoni kutangaza mabinti zao ili watafute waume waje kuwaozesha watu binti zao. Wewe unaweka bodi, signboard kwamba kuna mbwa mkali, atakuja nani kuingia nyumbani kwako? Fungua akili, badilika, nenda na wakati. Wakati unakwenda kama tunavyokwenda hivi sasa. Uache mlango wazi, watakuja kina Sheikh Abdul Qadir, watakuja mashekhe wengine, watakuja vijana wadogo wadogo kuja kuposa. Kheri itaingia. Kesho utaulizwa na Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum.